Alistijalu fi talaqi min az-zawj. Katika sababu zilizopelekea sana sana katika asri hii tunaoishi talaka ni yule mume kufanya haraka katika hili jambo, akawa hana subra. Basi kwa mfano akapata mke kama huyo, ni wate hanshakuata, yani hafikiri, moja kwa moja shatoa tu. Hii pia ni katika sababu inayopelekea mara nyingi kuvunja familia, kutokuwa na subra yule mume, akawa ni mwepesi na ni mharaka kutamka jambo la nini, la talaka. Na hawa tushawaona wengi. Mimi bwana naamua nimwache bwana, wewe umsubirisha bwana, fanya subra, fanya subra bwana, usifanye haraka. Mimi naamua, mimi amua, anshaamua, shamwacha. Baada ya siku mbili, kwa sikumaanisha hivyo, maanisha nini? Umaanisha impita wiki sasa hivi ashaanza kusikia balaa. Akiingia ndani ya nyumba kimya, chai apika mwenyewe, apika kila kitu, watoto wasikii sauti zao. Ashazoea mke aje amwambie niletee hiki niletee kile, yeye ankaa tu pale sasa peke yake, aanza kukumbuka sasa, nafanya haraka mimi. Sasa wengine wafanya hila, na nishawaona pia hao wengi. Sisi hapa tuko kwenye ofisi kuu, utamsikia sasa mimi sikumaanisha namwata, namaanisha unamwacha, ushamwacha. Ndio moja hiyo ishapita, wataka kumrudia haya ya pili sasa. Ukimwacha tena ya pili. Usifanye hila katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuacha haraka wewe mwanamume, ndio maana ikawekwa talaka katika mikono yako. Wewe mwanamume una masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ana hikma kubwa, kwa nini ameiweka kwako wewe? Wewe ingelikuwa imewekwa hii talaka kwa mkono wa mwanamke, ungeachwa kila siku. Kimudhi kidogo, haya ashakuacha, utapewa 100 wewe kwa siku. Lakini Allah kwa hikma akakupa wewe masuhulia, basi na wewe kuwa ni mwenye kuweza kusimamia ile masuhulia. Sio wapewa masuhulia alafu washindwa kuyasimamia, makosa. Baadhi al-azwaj ma indahu sabr, baadhi ya waume hawana subra, hawana subra katika jambo la ndoa. Aliyewaambieni kuwa ukishaoa wewe utapumzika, utastarehe maisha yako wewe, and they lived happily, sijui nini after, sijui kitu gani, wafikiria ni hivyo, ona story book hii, utakuta milima na mabonde wewe hujayaona. Lazima uwe na subra. Nani aliyekuambia kwa maisha yako yote utaishi hutokosana na mke wako? Nani aliyekuambia hivyo? Haiwezekani. Lazima kuna milima, mabonde. Wakati mwingine watu wana furaha, wakati mwingine wakosana, wakati ndio maisha. Maisha yako namna hiyo. Usitarajie wewe kuwa utaishi wewe na furaha wewe maisha yako hakuna siku ambayo utaudhiwa ama nini. Ukiudhiwa kidogo nishakuata. Taratibu shekhe, pole pole. Mambo hayana haraka hivyo, hayafanyiwi haraka. Hakuna kheri katika jambo kama hilo kulipupia. Ma indahu ta'annin, hana ule utulivu na kuwa mpole katika hili jambo. Sari'ul infial, sari'ul ghadab, mara moja tu react, ana ghadhabu za haraka haraka za karibu. Na watu wana hasira ya haraka haraka. Utaishi na wangapi ambao, hebu mtafute yule ambaye haudhi, mtafute yule ambaye utaishi naye hata siku moja atakuudhi, utamtoa wapi huyo? Basi wewe fanya hivi, wewe wacha tufunga, ufanye ibada za usiku, wewe ungoje paka uko peponi. Wale wa peponi wale hawaudhi wale, usubiri huko. Haiwezekani. Kama ni hawa dada zetu tunaoishi nao hapa, lazima itatokea upungufu wa hapa na pale, binadamu na ameumbwa na ule udhaifu na ule upungufu kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Fanya subra. وهذا في الحقيقة Mithlu hadha ar-rajul yahtaju ila takmimi al-fami. Sema kwa uhakika mwanamume kama huyu atakana afungwe ule mdomo, jifunge ule mdomo wake. Wa an yataallama al-hilma wal-anata was-sabr, ajifunze upole na kuyafuata mambo kwa utaratibu na kuwa na subra. وليعلم أن هذه الحياة الزوجية ليست كلها مفروشة بالورود والزهور. Asidhanie mtu haya maisha ya ndoa yametandikwa mawaridi, busati jekundu atembea juu yake cha red carpet, kuwa ni raha yote. La, walaysat fil ardi al-khasba